Bana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone TV live and direct? Niko hapa Dodoma na nimepata nafasi leo ya kupiga story na KR Sella, moja kati ya wasanii wakubwa kabisa wanaowakilisha game ya Dodoma to the world. Mambo vipi KR?
Da, mambo fresh mkubwa kabisa.
Mnyama mkali, harakati zinasemaje?
Da, wakati mkubwa wa Mungu. Mungu anasaidia.
Kwa kifupi kabisa tuanze, mtu ambaye hamjui KR, KR ni nani?
Ah, KR ni msanii wa Singeli kutokea Tanzania, yani so, hatuwezi kusema kutokea Dodoma. Kutokea Dodoma ndo kwetu, lakini tunaweza tukasema ni msanii wa Singeli wa Tanzania.
Yeah. Kwa ufupi kabisa, harakati zako za muziki zilianza mwaka gani?
Da, mziki mimi nimeanza kitambo. Mziki mimi nimeanza toka nipo sijui darasa la tatu. Lakini kama msanii official ambayo ile bana nimeanza nanilia nimeanza 2022, 21, tuseme 21 ile
Official ya. Okay, toka 2021 mpaka leo 2026, kitu kama miaka 5. Na kwanzia 2021 ni mwaka gani ambao ulirelease ngoma yako official kama KR au ngoma ambayo iliyokutambulisha kama msanii official?
Ngoma niliachiaga ngoma mwanzo, ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Aminata. Niliachia, lakini nilikuwa sipo serious sana, niliachia tu ngoma afu nikaendelea na harakati zingine, lakini kuanzia 2023 ndo nikarudi kwenye game, yani sasa nimerudi kama msanii ambao ndo 2024 na 25 sijui ndo nimeachia ngoma yangu ya Afie Ghetto. Ya, kwa tuseme kwenye game mimi rasmi nimeingia 2023. Ndo nimeingia kwenye game, japo niliingia ingawa sijaachia ngoma, nikawa natengeneza connection, natengeneza nini ili nikiachia ngoma kweli.
Na kabla tujafika kwenye Afie Ghetto, labda turudi nyuma hapa 2023 kwenye Aminata. Aminata ni ngoma ambayo imekutambulisha pia kwenye game, si ndio?
Ndio.
Nataka nifahamu kipindi Aminata inakuwa released kwenye mitandao na inakuwa hit song inakuleta wewe kwenye game, nyuma yako kulikuwa kuna watu wanaokusimamia kama KR au ulikuwa ni wewe tu peke yako?
Da, mimi sina watu wanaonisimamia, sema na watu wanaonisupport. Lakini kusema kabisa hawa bana ndo ila na watu ambao wananisupport bana, nimekwama sehemu fulani, mdogo wangu mimi nitakuconnect na kitu fulani, mimi nitakupa kitu fulani. Yeah, na watu wanaoniconnect kama hivyo.
Kutoka 2021 mpaka ukaja ukatoa 2021 ndio imeanza idea ya muziki, lakini 2013, 2023 ukatoa ngoma yako ya kwanza. So mpaka sasa hivi Afie Ghetto kuna kama miaka 3, lakini KR umeonyesha kuwa na mapokeo makubwa sana. Nikimaanisha hata katika upande wa shows tunaona mzee kwenye IG yako pale ni shows zimepangana back to back. Hebu naomba niambie ni siri gani ya mafanikio ambayo inakupelekea wewe kupata show hizi back to back?
Sawa. Da, mimi naamini ni cha kwanza ni heshima. Cha pili sijui nisemaje, lakini naamini kupitia uwezo, yani kwa sababu unajua ukiwa na uwezo kitu kitaonekana tu. Watu waweza wakakuita kama hamna, lakini na heshima pia.
Okay, sawa. Heshima ni nguzo katika kila sehemu tu. Mimi ninavyotambua mimi sio tu mziki, hata mimi nilipo hapa lazima niwe na heshima na ofisi na fans wangu ambao wananizunguka. So nikupongeze pia kwa kama una kitu kama hicho. Okay, na katika safari ya muziki na nyimbo ambazo umewahi kutoa, hatukujawahi kuona kolabo. Hii inamaanisha kwamba unakuwa ni muoga sana kufanya kolabo na wasanii wenzako au ni vipi? Kwa sababu kuanzia ngoma ya kwanza Aminata mpaka huku kwa Afie Ghetto unasimama wewe kama wewe katika track zote. Vipi, kuna uoga juu ya kolabo au ni nini?
Hamna uoga wowote, sema naamini ni mikakati tu na mipango, kwa sababu unajua mimi muziki kwangu ni kama kazi. Ili mradi tu ya lazima nifanye kitu. Ndio maana mimi hata ngoma zangu unaona zinachelewa kutoka kwa sababu ya maandalizi yake nini. Yaani sitaki tu kufanya kitu ili mradi nimefanya. Kwa hata collab zipo, lakini mpaka zitakapofika wakati wake bana, kweli imefika muda wake, lakini collab zipo nini. Yeah.
Kuna kipindi fulani zilitoka picha kwenye Instagram account yako, upo na moja kati ya DJs ambaye anafanya vizuri sana, namzungumzia DJ Mushizo. Kama ilikuwa ni studio session, watu wakasema KR labda let's say atakuja labda na collab na Mushizo na nini, lakini ikawa tena kimya. Unaweza kutugusia chochote juu ya hiyo project?
Yeah, hivyo vyote vipo, hivyo vyote vipo.
Na pia tunaweza tukasema kwa sasa hivi havina attention yake, tutaviongelea itakapofika, lakini hivyo vyote vipo. Ndio maana kama nilivyokuambia mimi siwezi nikaachia tu collab kama kuachia, wala ngoma tu kutoa kama kutoa, lazima ngoma zangu mimi ziandaliwe mazingira nini, ngoma inatoka kweli, ngoma imefanyaje yeah. Kwa kabla hizo session za Mushizo nini, kuna session ya remix, so tarajie mazuri tu yanakuja.
Pia kuna issue ilikuwa kwamba Afia Ghetto Remix itatoka kwa mapema na mpaka ukafikia wakati ukameshi msanii ambaye umeshafanya naye project, namzungumzia Babylon Baisa Mr Blue, kwamba Afia Ghetto Remix utakuwa na Mr Blue pale, lakini tangu umeanza kutuonesha kwamba Afia Ghetto Remix imefanyika na umefanya na moja kati ya wasanii ma legend kwa heshima, lakini katikati hapa tunaona ile issue imepotea. Sasa watu walikuwa wakisubiri sana. Labda kama unaweza ukatuambia tarehe ambayo unaweza ukarelease hiyo track, kwa sababu imeshakuwa kwenye masikio ya watu kwa muda mrefu na watu hawasikii chochote juu ya hiyo remix.
Ya remix inatoka saa yote muda wote, kwa sababu remix inatoka mwezi huu hapa, na pia imechelewa kwa sababu remix itakiwa itoke moja kwa moja video, yani itakiwa itoke official video.
Yeah.
Sema kuna mambo yangu fulani yalikuwa hajakaa sawa, na tulikuwa tushaongea na mkubwa nini, na mkubwa akawa tayari yupo attention, anatakiwa tuje aje tushoot nini. Sasa kuna mambo yangu alikuwa yameyumba hajakaa sawa, ndio maana issue ikawa ngumu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya video, umeona. Kwa hiyo mipango yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa tu kabisa official video. Kwa hiyo baada ya official video kufeli, ndo ikabidi sasa tena tuanze kuweka mipango ya kutoa visual, umeona. Kwa muda wote saa yote ngoma inatoka, lakini ni mwezi huu hapa inatoka ngoma.
So wapenzi watazamaji wa Center Zone TV, KR SELLA tumemsikia Afia Ghetto Remix, nadhani ni mwezi huu itakwenda kuwa release kwenye digital platform zote. So tutegemee pia mziki mzuri. Umesema kwamba hauna management, lakini una watu ambao wanaokusupport kwenye career yako ya muziki. Lakini pia kuna watu wanaitwa Baluza Farm, nadhani sio wageni kwako.
Yeah.
Ni watu ambao wamekuwa na wewe bega kwa bega kuanzia unavyoandaa event, unavyofanya Afia Ghetto, mambo yanaenda, huwa wapo nyuma, lakini watu walikuwa wanasema kwamba ile ni management yako. Sasa naomba uiweke leo sawa, ili hata shabiki yako kutoka Center Zone TV anayekusikia aweze kujua, je, Baluza Farm wale kina Van na yule mwenzake ni watu, ni management yako au ni watu tu wanaokusupport?
Yeah, ili hapo tunaweza tukaliweka sawa. Kwa sasa hivi ni watu ambao kama wananisupport, lakini ni watu ambao muda wote saa wote wanaweza wakawa kama management yangu, umeona. Sababu mimi naamini kwenye management kuna habari za mikataba bana, wewe msanii utakiwa kufanya hivi, msanii unatakiwa kufanya hivi, msanii utakuwa tunakufanyia hivi, umeona. Kwa hiyo mimi na Baruza mpaka sasa hivi bado hivyo vyote hatujavifanya, lakini ni muda wote saa wote na vyenyewe tunaweza tukavifanya kwa sababu ndo tupo kwenye hizo process. So kwa sasa hivi ni watu ambao kama wananisupport, lakini ni watu ambao wanatarajia kuwa kama management yangu, na kwa sasa hivi ndo watu ambao hata kuna baadhi ya dili zangu zingine wenyewe ndo wana, na kwa sasa hivi wana ile hadi nguvu ya huyu usiimbe naye, imba na huyu. Kwa naweza tukasema ndo management inayotarajiwa, japo bado haijawa management kama tunavyotaka.
Okay, mwaka ndo kidogo unaenda kufika katikati. Mbali na Afia Ghetto Remix, mashabiki zako wategemee project gani au wategemee kuachiwa kwa ngoma ngapi ili kuweza kufunga mwaka vizuri kwa career yako ya muziki?
Ya huu mwaka lazima tu yani baada ya Fiegeto Remix kuna ngoma kama mbili hivi ambao hizi ngoma kama mbili na hizi zitatoka kabla ya pati yangu. Ya, ambao huenda ya moja ikawa imeshatoka, moja ikaja ikatambulishwa siku ya pati, au zote zikawa zimeshatoka, lakini mpaka kwenye pati yangu kuna ngoma kama mbili hivi zitakuwa tayari baada ya Fiegeto.
Okay, ngoja kwanza, tumesikia swala la party, weka mic kidogo kwa hapa. Tumesikia swala la party bana. KR tumejua ni mkali sana kwenye kuwakutanisha mashabiki zake sehemu moja na watu kuenjoy muziki mzuri. Pia tuliona mwaka jana, labda let's say tuliongelee kwa ufupi mwaka huu pia, umepanga kuplan kitu hicho lini, tarehe ngapi, ili hata shabiki yako akae attention kwa ajili ya kusubiria?
Ya kitu hiko waga tunafanyaga tarehe 5 mwezi wa 10. Tarehe 5 mwezi wa 10 pia waga tunaangaliaga na siku bana, tarehe 5 imedondokea siku gani, kwa sababu tarehe 5 mimi ndo siku yangu ya kuzaliwa.
Yeah. Okay.
Kwa waga tunaangalia kama ya mwaka jana tulifanya tarehe 10 mwezi wa 10.
Kwa hata ya mwaka huu mambo ya fresh tunaweza tutaangalia na tarehe itakuwa imekaaje. Tunaweza tukaweka hiyo tarehe 10 mwezi wa 10, kwa sababu tarehe 10 da ni siku ambayo yani tuseme ni siku yangu moja ambayo ilinipa special na ilinipa huzuni.
Ni siku ambayo ipo kwenye memory ya career yako ya muziki.
Ni siku ambayo naikumbuka sana yani tarehe 10 yani da noma.
Sawa sawa. Kwenye project zako nyingi ambazo unafanya KR, na mara nyingi umeonekana ukiwa katika studio za Factory Music, studio za kwake Citrus. Hebu naomba tufahamu kwa ufupi, Citrus ni producer ambaye unakuwa una chemistry naye mnapofanya ngoma, au ni producers ambaye na yeye pia ni mmoja kati ya watu wanaokusupport, kwa sababu watu wanategemea kuona ukifanya kazi na maproducers wengine wakubwa kutoka Dodoma?
Yeah.
Maanake Dodoma pia na maproducers wengi, kuna kina Papa kutoka Bion ni producer mkubwa pia, kuna producer anaitwa Double Y pia ni legend na ni producer mkubwa, lakini kazi zako zote zimekuwa zikifanywa na Citrus.
Yeah.
Hebu tuweke sawa hapa.
Ya, kazi tunazo na maproducer kibao, lakini kwa nini Citrus? Citrus naye ni moja ya wale mabraza ambao nilikwambia na watu ambao sio official, lakini ndio watu ambao wananisupport. Kwa hiyo naweza nikakwambia mimi Citrus katika watu wale kipaumbele, katika wale watu watano wanaonisupport Citrus hakosi. Kwa nje tuna kufanya kazi, ni blaza ambao ananisupport na ni blaza ambao ananijulia. Unajua kuna kitu, kuna ngoma mimi naweza nikarekodi kwa Citrus na nikaenda kurekodi kwa mtu mwingine, afu kwa Citrus ikawa unyama kuliko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua bana dogo KR hapa namwekea hivi namfanyia hivi. Kwa nje tuna kazi, ni blaza ambao ananisupport pia. Yeah.
Jana kulikuwa na show ya Mwenge hapa kanda ya kati Dodoma, na wasanii kutoka Dodoma walipewa nafasi kuweza kufanya performance. Kulikuwa na wasanii wengi, lakini KR pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye alipata bahati ya kufanya performance. Naomba uniambie kwa kifupi, performance ile ilikuwa ina shangwe kubwa sana katika upande wako, lakini mbali na wewe, ni msanii gani mwingine wa Singeli ambaye uliona alifanya vitu kukuzidi?
Yeah. Alifanya vitu kunizidi. Da. Kwenye engo gani yani engo?
Kwenye engo ya Singeli.
Da, siwe mnafiki pale, naona watu waliua. Wote waliua, lakini ukisema kunizidi sana ndo nashindwa kujibu kwa sababu mimi nimepanda tu watu wanapiga kelele. So unajua?
Sawa.
Na nje tu kupanda kuna muda akapiga simu Mavunde. Watu wanatulizwa waongee mkubwa, lakini watu wanapiga kelele KR, KR. Kwa sasa sijajua kwenye engo gani, yani kwenye alinizidi kwenye engo gani.
Nikisema kukuzidi haimaanishi kwamba yeye alifanya vizuri kuliko wewe, lakini wewe umeona kwamba alifanya vitu kidogo angalau.
Sholo. Sholo aliua sana. Sholo wote tuliua, lakini Sholo aliua sana, wote tuliua ya.
Sawa.
Sholo aliua sana.
Ile show ulipata bahati ya kukutana na wasanii wengi wakubwa kama kina Moni Central Zone, kina Sholo Mwamba na wengine wakubwa. Je, ulipata connection labda pengine bahati ya kuzungumza na hao wasanii wakubwa, pengine hata kufanya mipango ya collab na nini, kutengeneza connection nzuri?
Ya, uzuri wote niliongea nao. Wasanii wakubwa wote waliokuwepo pale kasoro ukiachana kina AY kina FDQ ndo, lakini hawa wengine wote mimi niliongea nao na tumebadilishana hadi mawasiliano nini, na ni moja ya watu hata mimi nilivyoshuka wameongea baadhi ya vitu, bana mdogo wangu ukifanya hivi utakuwa mnyama sana. Ukifanya hivi kwa ni moja ya bahati ambayo nilikutana nayo.
Okay, sawa. Basi kwa kumalizia kabisa, ningependa tuzungumze juu ya hichi kitu ambacho kimekuwa kina tetesi chini kwa chini, lakini nataka leo tukiweke sawa kwa sababu tuko na wewe pia uweze kutuambia kwa undani. Imekuwa kuna sintofahamu, chukichuki ambazo sio za wazi sana juu yako wewe na DJ Badi, moja kati ya DJs ambayo wana represent vizuri mziki hapa Dodoma na ni anafanya mziki wa aina kama yako. Unaweza kutuweka wazi kabisa, kuna bifu wewe na DJ Badi au kuna tu chokochoko za watu ambazo zinaendelea ili kuwagombanisha nyinyi?
Da. Mimi naamini chokochoko za watu. Sababu unajua hizo kweli mwenyewe nilianzaga kuna kipindi kuzipata mpaka nikaja, mbona mimi na blaza tuje kugombana? Lakini kila siku zinavyozidi kwenda nakuja kujua hii inakuja hivi kutokana na kitu anachofanya Badi ndio kitu ninachofanya mimi. Kwa hiyo inakuwa ni kazi rahisi sana kuwekwa kama, lakini mimi na blaza tupo fresh. Pia nachoshukuru Mungu kwa sasa hivi tumekuwa ni watu ambao hata tukutana hivi Tuna happen sana, hata jana venyewe tulikuwa tuna happen sana, yani sio kama kipindi cha nyuma fulani mnatuona naweza tukakutana sehemu hivi, mimi kama simjui kama anijui, lakini sasa hivi nachoshukuru Mungu tukutana tu tunasalimiana fresh nini, yani ile kama mtu na mdogo wake.
Bana, hii ni Center Zone TV na tulikuwa tupo na KR Sella, moja kati ya wasanii wa Singeli wanayewakilisha game poa sana ya Singeli kutoka hapa Dodoma, Tanzania. Nadhani vitu vingi mmevisikia kutoka kwake, lakini pia vitu vingi amewaahidi nyinyi mashabiki zake. KR, neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki zako.
Ya, mimi neno la mwisho ninalosema kwa shabiki zangu ni kunisapoti na kuendelea kukaa attention na mimi. Sina jambo dogo. So unajua sina jambo dogo, hata kama litakuwa ni sijui nisemaje, lakini kiufupi hivyo sina jambo dogo. Kwao wasichoke labda kusema so unajua kwao waendelee tu kunisapoti, wasinichoke hivyo taua.
Okay, bana, hii ni Center Zone TV. Unaweza ukasubscribe pale YouTube kama Center Zone TV, lakini pia ukatufollow pale Instagram kama Center Zone TV. Bana, asante sana kwa kuja KR.
Hakika sana brother.
Pamoja sana.